202 kati ya 58,153 za huduma namba katika kaunti ya Trans Nzoia hazijakusanywa na wenyeji licha ya kuwasilishwa katika kaunti hiyo. Kamishna wa kaunti hiyo Sam Ojwang akizungumza na wanahabari amewaagiza machifu na manaibu wao kuongoza shughuli ya usambazaji kadi hizo kwa wenyeji chini ya siku 10 zijazo. Boniface Barasa anaarifu.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang, wakazi wasiozidi 3,000 ndio wamekusanya kadi zao za huduma namba, huku kadi zaidi ya 55,000 zikisalia katika afisi za utawala za machifu na manaibu wao.
Tulipokea macards 58,123, 58,153. The uncollected cards kufikia sasa ni 55,202, which means kwamba less than 3,000 zimekuwa collected. Na ndio leo tumekutana na chiefs, assistant chiefs wakiongozwa na DCCs na ACCs, ili pale kwa assistant chief hii maneno ya kudistribute the cards zifanyike for the next 10 days. The remaining 55,202 cards ziwe zimefikia wananchi.
Kamishna Ojwang anapowaagiza wakuu wa utawala katika kata na divisheni kuongoza usambazaji wa kadi hizo ili kuwafikia wenyeji, amesema huduma namba itasaidia kukabili masuala ya uhalifu kando na kurahisisha utoaji huduma katika afisi za umma.
So waizi hawatakuwa na nafasi ya kujificha ile ya kwamba ati wamelift fingerprints. Sasa inabidi tena tupitie kwa National Registration Bureau ndio tuende tutafute huyu mwenye hizi fingerprint alikuwa nani. With Huduma card, Huduma number registration, once fingerprints zitakuwa zimekuwa lifted and there is that link kati ya security machinery yetu na mambo ya huduma namba, itakuwa ni kuwekwa kwa mtandao na sura ya huyo hao waizi itajulikana. So there is no escape route now.
Hali kadhalika Ojwang amefutilia mbali dhana ya kuwa vitambulisho vya kitaifa vitakosa kutumika endapo Mkenya atapokezwa kadi ya huduma namba.
Serikali haijasema ya kwamba ID haitumiki. Eh? Tunatoa huduma cards, ID zetu ndio njia pia ya kujulikana kama Mkenya, na tufahamu ya kwamba Huduma card registration, it was for everybody, even wale Waganda, wa Ethiopia, wa Somali ambao wako hapa. Huduma number registration was for the purposes of service, whether they are Kenyans or not Kenyans. That is why use of ID itaendelea.
Haya yanajiri huku serikali ikitafakari kuanzisha mpango wa awamu ya pili ya usajili wa huduma namba. Kutoka majengo ya makavazi mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifia TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.